Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Mashinani. Mashinani.
Kwa majina mimi ni Ochieng Ongoka Nyakwaragne, founding member ya hii platform ya Bunge la Wananchi. Founding
Member.
having said that, senior counsel.
Senior Counsel.
Maneno iko namna hii. Porojo wengine wanaeneza William Ruto ni one term president. Porojo wengine wanaeneza ati William Ruto ni one term president. Mimi sio nabii, lakini nimeangalia William Ruto bado anachaguliwa 2026. Mimi sio nabii. Tutakuja hapa vile tunakuja August 2027.
Second week of August.
The second week we will still declare William Ruto president of Kenya. Comforter. Kama unafikiri uko na kura mingi, kama unafikiri uko na kura mingi kuliko ile William Ruto atapata, situpatane kwa debe 2027.
Jamaa!
Debe ni ramua. Debe ni ramua.
Tambua.
Kama huko kwa hii vuguvugu ingine nafikiri inaenda kushinda William Ruto kura, tupatane kwa debe. Debe ni tarehe ngapi? Tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 9 9. Ni mbali. 9 8.
It's 8th of August 2026.
Then 9.
Why do I say that? Iko you must siasa na kuchukua serikali ni electromathematics. You must have a path to power. Utatoa kura wapi, ngapi ngapi ndio ingie.
Plus one.
Iko wengine hapa tulikuwa nao wengine. Watu ya waru. Watu ya waru. Mimi nimekuwa nao kwa Ruto kabla hata watu ya samaki waingie. Na mtaniwacha hapo kwa Ruto. 2027 bado utakuwa na kura kwa Ruto. Sasa upepo mbaya imeingia huko. Upepo mbaya opposition.
League.
Waende opposition. Kama Raila mwenyewe baba ya opposition ametoroka opposition. Raila mara nne amekaa huku anapigwa tear gas, anafukuza kama swara, akaona hii maisha ni ngumu. Sasa Raila mwenyewe ametoroka opposition. Ingine sasa hata yenye weka maandamano hata ya 1 hour. Maandamano inafanyangwa Kibera na Mathare. Sasa watu ya Kibera, Mathare, hata Kondele kwangu kwa Bongo wanasema William Ruto baba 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 baba. Sasa ni tengeza tengeza tengeza. Hiyo hiyo unaona Kondele ni kama ya Githurai inaenda opposition, ile imetoka Githurai Kondele itajaza.
Substitution.
Ile imetoka tunajaza. Ile itatoka Ukambani tunatoa Kakamega. Bado 50 plus 1 inaingia. Sasa beyond that, what William Ruto has done? Mahindi, bei ya mahindi, ndugu yangu Uhuru Kenyatta akiwacha serikali, gorogoro ilikuwa 200. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa vile tunaelekea gorogoro sasa inaenda 40 bob. Si gorogoro inaenda 40 bob.
Kabisa.
Na bado hatujafika 2027. Tuko hapa kati unanunua na 40 unasiaga na shilingi 2.
Na Mungu ameleta mvua.
Ndugu yangu William Ruto akichukua serikali hii viwanda yote ya sukari, hii viwanda yote ya sukari ingine ilikuwa nafungwa mwezi 6, mkulima anangoja check mwaka 2. Sasa hivi vile naongea leo, watu wakulima wote wa miwa check yao 3 days maximum 1 week. Mnajua hiyo?
Hawajui.
TikTok iwezi waambia hii sasa. Sasa hii siasa yenyu ya TikTok.
Waambie, dunga kabisa na mwewe.
Sasa hii Mumias inafanya kazi, Nzoia inafanya kazi, Rai inafanya kazi, ile ya Onyoni inafanya kazi. Cheki ya miwa sasa hii.
No, check, maximum one week.
Maximum one week.
Check ile ulikuwa unangoja mwaka 2. Sasa hii ukiwa na cheki ya miwa, pigia mama yako ama nyanya yako kama ako Nzoia, kama ako Mumias. Cheki ya miwa maximum one week. Sasa hii kelele ya Nairobi CBD, kelele sijui itakuwa Mombasa hapo katikati. People who don't produce anything, they are not on payslip, ndio wanasumbua William. Hata Trump huko alichaguliwa na rural America. Wenye si watu wa Uni New York, si watu wa Chicago, si watu wa TikTok. Hata hapa TikTok hawapigi kura
TikTok apigangi kura. Tell them.
Even here in 2027 rural Kenya wenye sahii maziwa iko ya shilingi 5.
Sawa. Next.
My 3 minutes are not over.
Ah, 3 minutes.
My 3 minutes.
Ochieng imeisha.
Ah, wewe hata ukitaka ongeangi hapa wewe.
In 30 seconds. In 30 seconds, nikimaliza.
Ongeangi.
In 30 seconds, in 30 seconds.
Huyu jamaa ongee.
Si William Ruto amefanya, wacha sasa niwapatie prediction. Si William Ruto amefanya handshake na Raila Amolo Odinga. Kondele katulia.
Kabisa.
Handshake moja, handshake ya mwisho tunaenda kufanya. 4 months from today tutakuwa tumemaliza hiyo. Hata leo tunaenda mkutano saa 10 usiku. Handshake ile inakuja ya mwisho ni ya Ruto na Uhuru Muigai wa Kenya. Objective ya hiyo handshake ni nini? Hii watu wote wanaenda kupinga William Ruto, wanatafuta pesa kwa Uhuru Kenyatta. Kalonzo Musyoka ndio aweke darali maji ataenda kuitisha Uhuru Kenyatta. Matiang'i ndio hata aonekane kwa TV, pesa anaenda kuchukua kwa Uhuru Kenyatta. Sasa ile handshake iko na tupatie Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo handshake condition moja. Tukisikia Kalonzo amekuja kuitisha maji hapa anaenda kuweka rali, funga hiyo pesa ya kupatie ma. Tukisikia Matiang'i hata anataka shilingi moja, funga hii. Sasa nani anaenda kusimama na William?
Kwani uko na wasiwasi?
Na petroli yote tumefunga. Siasa ni petroli. Sasa hata kama wewe masomo yako, hata kama wewe, you don't have to be a magician. You don't have to be a rocket scientist. Pesa ya Uhuru Kenyatta ndio ilikuwa inatakikana kusumbua William Ruto 2027. Na ndio tunafanya nayo handshake. So we without you don't, there's no rocket science. William Ruto re-election is not negotiable. That is guaranteed. Once siku ile utaona hii watu wa media mtakuwa hapo. Ukiona Uhuru Kenyatta ambe Harambee House hapo nje anasalimia William Ruto. Siku ile utaona tutaita. Within the next 4 months ujue kura ya 2027 tumemaliza. As I finish,
Sum up.
as I sum up, William Ruto re-election is not negotiable. There is only one serious man in Africa, Dr. William. Wasungu zaidi wanapiga makofi. Pana wakora hii ya sio wapi.
Wa TikTok.
Okay. TikTok haipigi kura. TikTok inapigwa na mtu ya mwenye anapanda miwa. TikTok inapigwa na mwenye anapanda mahindi. Kura inapigwa na mwenye anapanda TikTok na mwazee. William Ruto is comfortably taking care of rural Kenya. Simuona hapo hiyo Kondele si ni kura. Tena itakuja na fujo. Asanteni kwa hayo machache ama kwa hiyo me. But don't live in illusion. William Ruto re-election is not negotiable.
Wonderful Ochieng. Senator.